Ukuu wa Mwafrika ambao bado unaendelea kuishi ndani yetu. Fahamu kwamba wazungu hawana pyramids hata kusingiziwa. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamila Mwadagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Tuna vingi vya kujivunia. Hakuna kitu kinafurahisha kama kusikia habari ya kwamba miili ya farao walioishi miaka 5000 iliyopita bado ipo mpaka leo. Ukuu wa Mwafrika unaendelea kuishi. Ukienda katika mji wa Giza huko Kemet, utakutana na Phoenix ambalo lilijengwa miaka mingi iliyopita kabla. Uwepo wa pyramids na mambo mengine hapo Kemet inatosha kusema kwamba walikuwepo watu kabla ya Adamu na Hawa. Kinachofurahisha ni kwamba tunapozungumzia mambo ya Mwafrika tuna mpaka ushahidi wa kutosha, tofauti na hadithi za kutungwa ambazo hakuna ushahidi hata mmoja ambao upo. Ndiyo maana tunakubaliana ya kwamba simulizi nyingi ni visasili. Ukienda Kemet utakutana na paka aliyeishi miaka 7000 iliyopita. Ukienda Kemet utakuta mpaka michoro ya bangi na dragon ambayo ipo tangu mwaka 350 BCE, na huo ndio ukuu wa Mwafrika. Ni faraja kwamba mababu zetu kama wakina Khnum Khufu waliacha alama kwamba walikuwepo hapo mwanzo na walifanya mambo makubwa na mazito. Ukuu wa Mwafrika, piramidi alilolijenga Khufu kumwenzi baba yake pamoja na Imhotep. Unaweza ukajiuliza alikuwa ni nani? Huyu alikuwa ni baba wa hekima na busara ndani yake. Imhotep aliabudiwa na Wagiriki na Warumi wa mwanzo. Imhotep ndiye aliyedesign mapyramids. Kwa maana nyingine, alikuwa mtaalamu wa majengo, ndiyo muasisi wa teknolojia ya ujenzi. Aliabudiwa kama mungu wa Wagiriki wa mwanzo. Yaani wazungu wa Ugiriki wakimwabudu Imhotep, pia aliishi katika Mungu muumbaji, maana hakuna kitu mafarao walifanya pasipo kushirikisha muumba. Ndiyo maana hata majumba waliojenga miaka 4800 BC iliyopita mpaka leo yapo. Ni jengo gani mzungu alijenga lina umri wa miaka 4800? Yaani kwa kifupi ni hakuna, ila ukuu wa Mwafrika mpaka leo upo, umesimama. Pyramids la mtaalam Khnum Khufu lilisimama kwa muda wa miaka 4000 pasipo kupata jengo kubwa lenye kufanana na hilo. Hapo namaanisha kwamba ilipita miaka 4000 kwanza ndipo binadamu akapata akili ya kujenga jengo refu kama Khufu Pyramids. Ni kubwa kiasi kwamba wanajaribu kuwaza ni muda gani na ni utaalamu gani ulitumika kutengeneza. Ndio maana wazungu wanachanganyikiwa mpaka wanasema kwamba Khnum Khufu Pyramids zilijengwa na Anunnaki. Mwanzo wa Giriki walikuwa wanaingia ndani ya piramidi hayo na kujikuta wanapotelea huko ndani. Ndani ya pyramids kuna underground chamber ambapo kuna mambo mbalimbali yamehifadhiwa huko, na huu ni ushahidi wa kutosha ambao unaonyesha wazi kwamba walikuwepo. Khufu Pyramids lina urefu wa futi 450 ambapo ni sawa na mita 137.16, na huo ndio urefu kwenda juu. Na kwa kawaida ni kwamba urefu wa pyramids iliyoko Giza ni sawa na urefu wa jengo lenye ghorofa 48 mpaka 50. Kuna nguvu ndani ya ngozi nyeusi. Wazungu wanashangaa, Warumi walishangaa zaidi, lakini Wagiriki wakaanza kuwaabudu mafarao. Wagiriki hawa mpaka hii leo wanaamini kwamba mapyramids yalijengwa na mweusi katika Four Dynasty mnamo karne 26, na ni kwa sababu Wagiriki kwa muda mrefu walikuwa wanaenda kusoma Misri. Ndiyo maana hata Plato alikaa Misri kwa muda wa miaka 13 akichota maarifa ya Kemet, ndiyo baadaye akarudi kwao, na hapo akaanza kuonekana kama mtu mwenye akili nyingi. Kumbe alifundishwa sayansi, mambo ya madawa, kumfahamu Mungu, utawala na mambo ya anga. Yote hayo alifundishwa na Waafrika. Wagiriki walipofika Kemet walifundishwa mambo mengi sana, maana mpaka mwaka 700 BCE walikuwa hawamfahamu Muumba. Mambo ya kiroho hawakuyajua, Waliyatoa kwa Imhotep. Pyramids ambalo lipo Giza huko Misri lina urefu wa kwenda chini futi 756 ambapo ni sawa mita 230, ambapo kwa lugha nyepesi ni kwamba upana wa chini ni sawa na uchukue viwanja vya mpira viwili uunganishe, na huo ndio ulikuwa ukubwa wa pyramids. Kwa pyramids kubwa ambalo lipo Giza lilijengwa na jumla ya mawe milioni 2.3 na zaidi. Lilijengwa kwa muda wa miaka 26 mpaka miaka 30. Wajenzi walikuwa ng'ombe na mbuzi kila siku na walizikwa kwa heshima zote. Mwisho.